Kuna barua ya wazi kwa wanawake. Mwanamke unatakiwa kulinda amani yako, amani ya mwanaume wako as well. Mwepushe na msongo wa mawazo usio na lazima. If someone is working really, really hard, mwepushe msongo wa mawazo usio na lazima. Kuna vitu vingi vya kumfanya mtu afurahie, lakini unapomwaza mpenzi wako na ukaona ni jinsi gani anafanya kazi kwa bidii, mwepushe na ule msongo wa mawazo. Lakini pia usimfananishe na mwanaume mwingine. Yani wewe jione, yani ungekuwa kama fulani, do not, hata mwanaume usijifurahishe, usijifananishe na ex wa fulani. Let's say useme ex wako alikuwa hivi, like mimi niko hivi. If sijui fulani alikuwa hivi, mimi niko hivi. You're beautiful like the way you are. You're good looking like the way you are. Mtu anaweza kukupenda hivyo ulivyo, akawa crazy love kwako with your beautiful eyes, mtu anakupenda with the lips. Regardless, love is love, guys. Na unapompa amani ya moyo mtu ambao unampenda, unamwepusha na zile depression, stress unnecessary, all that in one. Usimfananishe na wanaume wengine mpenzi wako, kosa kubwa sana. Yaani wewe, I wish you do not do unwish kwa someone that you love, hata kama amekukosea vipi. Lakini pia unaweza ukamshauri kwa hekima tu na si kumfananisha na mtu mwingine. Na we both live and we learn kwamba this is how love's supposed to be. You know, when you love, oh God, love is beautiful. Na vile vile usimuombe kitu ambacho kwa uwezo wako unaona kabisa hichi nimepitiliza. Uwezo wako tu wa kiakili. Usimwombe mpenzi wako kitu ambacho kwa uwezo wake unaona hana au hali yake haimruhusu kuwa nacho. Ushaelewa? Na utamtesa kiakili. Ataanza kufikiria kufanya vitu vingine ili akufurahishe. Usimpe msongo wa mawazo. Mfariji, mtie moyo pale unapohisi ugumu wa mambo yake yanavyoenda. Usimseme kwa ubaya au kumdhihaki, wanasema. Usimnyanyase kwa sababu ya kazi yako, lakini pia kipato kizuri, uzuri wako guys, elimu yako, chochote kile unachojaliwa ili kitu katika maisha yako kitumie kwa ajili ya familia, na usitumie kama fimbo ya kumnyanyasa yule mpenzi wako.
Lavidavi.